Chunga mawe.
Kwa majina naitwa Abel Wanyonyi, mtetezi wa wanyonge. Nataka kusema hivi kwa serikali ya Kenya Kwanza. Nyinyi mlichukua vijana wa Nzoia mkasema mtawapea kazi. Wale walikuwa wanapalilia nuclear. Saa hii Rai amefukuza wapaliliaji wa nuclear wote hawako. Nataka kutoa onyo kwa spika wetu wa National Assembly. A make sure vijana Bungoma wamepata kazi, la sivyo one term.
Mimi naitwa Samuel Masikan, mfanyikazi wa Nzoia Former ambayo nilitoka. Yeah. Nianze. Mimi naitwa Samuel Masilikan ambaye nimetoka Nzoia juzi wakati wameleta muhindi. Sisi tumeretire mwaka wa 2025 Oktoba. Na hapa tulikuwa na mkataba, hata kopi ika hapa, notice ya hii Wangara ambaye ameweka, ambayo walisema kwamba mkataba ilifanywa, MOU ikafanywa, hawa ambayo mnaona kwa heti walikalia, hata representative wa Rai alikaa na viwanda vyote. Lakini mkataba ilikuwa ya kwamba wafanyikazi wote wasiende nyumbani. Lakini muhindi akaleta watu wake kutoka sehemu zingine akaweka hapa na akafukuza watu wakaenda nyumbani. Na wale ambayo walipaki, mkataba ilisema ya kwamba watolewe tu 10% kwa mshahara yao ilikuwa ya zamani. Lakini ni maajabu ya kwamba huyu muhindi Rai amewapa 10%. Na mimi nashindwa na staajabu sana. Huyu Rai tangu aingie, ameingia 2025, yani December 1st 2025. Lakini miwa yenye anakata ni ile miwa ambaye hawa wafanyikazi waliumia, walipalilia na njaa, hata yeye hajaweka mbegu.
Mimi naitwa George Wafula Mafuke. Mimi ndio chairman wa retirees wa Nzoia. Watu wamekufa tangu 2017 to date, watu hawajawahi lipwa pesa. Sasa naomba Wetangula, tuna mswada ilienda kwake akakataa kusaini watupee pesa. Sasa saa hizi tunasema kama walipi sisi pesa, wote wanaenda one term. Watu mseme one term. Ruto.
Majina yangu ni Miriam Wanyama, nilikuwa mwakilishi wa wafanyikazi wa sukari wa Nzoia, na mimi pia nawakilisha National Sugar Union ya wafanyikazi wa Nzoia. Tuko hapa kwa malalamishi yetu ya pesa yetu ya arrears ya wafanyikazi, wakulima na stakeholders wengine ambayo imemaliza 3 years. More than 3 years. Serikali yetu iliingia kwa mkataba wa kutulipa arrears, lakini wametudanganya. Kwa hivyo tumechoka, wenzetu wamekufa, watoto school fees hatujalipa, separation wafanyikazi ikafanywa mbaya, wakafuta watu wako nje, huko ndani tunaumia, health Safety hakuna, Wahindi wanatukana watu. Kwa hivyo tunataka kuomba serikali yetu, spika wetu akiwa namba 3, yeye hahitaji appointment akienda kwa president, na wabunge wetu wote wa section hii ya Western washikamane, kwa sababu siko tuko ndani ya Jehanamu. Hii sio Singapore.
Kwa majina naitwa Brenda Mkhwana Barasa. Ningependa kuomba ya kwamba viongozi wetu wakaweze kusaidia ili wafanyikazi wa Nzoia waweze kupata pesa zao. Wamekaa kwa arrears for 22 months.
Iwapo huja subscribe, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufanya. Langu ni Washy